Assalamu alaikum guys, wale walioniomba recipe ya vitumbua hivyo hii hapa. Mashallah, mashallah, vitumbua vyetu vilikuwa vizuri mashallah. Hizo nimekuna nazi mbili, nazi mbili. Nachukua kifuko changu hicho cha kukamulia nazi, unaweza ukatumia kifumbu ama ukashona kifuko kama hicho. Sasa natuja nazi yangu, nakamua nazi yangu. Natakana nitoe glasi ngapi? Tatu. Kwa maana mchele wangu wa pishori nimeuroweka usiku mzima, ama uweza ukaweka hata 6 hours. Waona nakamua kwanza tui la kwanza walikamua bila maji. Guys, masikia tui la kwanza nalitoa bila maji. Alafu sasa nikiendelea kukamua ndo natia maji kidogo kidogo. Hiyo ni nazi zangu mbili nimekuna. Waona tui la kwanza natakana nitoe glasi ngapi? Tatu. Kwa maana mchele wangu ulikuwa nimepima magizo tatu, magizo hizo. Mchele wangu niliuroweka usiku, nikauosha, nikauchunga maji mkavu kabisa kama mnavyoona mkavu, nikatia ndani ya blender. Sasa naanza process yangu ya vitumbua. Mchele wangu ninaotumia ni Pishori Kenya, Pishori Kenya guys. Ninaotumia kwa vitumbua, kwa vibibi, mkate wa sinia. Sawa? Hiyo ni magi tatu. Hiyo ni cardamom naeka ambao ni iliki. Iliki naeka 1 teaspoon guys. Haya, nachukua yeast Amira. Amira yeast naeka hiyo hapo 1 tablespoon. Natia hapo ndani 1 tablespoon ya Amira guys. Sawa? Haya, unachukua vikombe vyako vitatu vya maji ya nazi umeweka kando. Hiyo ni sukari, nimepima kikombe kimoja maji kama hiyo hiyo niliyopimia mchele. Nimepima maji moja na nusu. Ya kwanza niliweka ni maji moja, ya pili hiyo nusu. Sasa natia hapo katika mchele. Kwa maana mchele nimepima vikombe vitatu, magizo tatu. Haya, hiyo maji yangu ya nazi yale ambayo nimechuja, nimeweka magi tatu pia na mimi na hapo ndani guys. Mchele unauroweka, unaosha asubuhi, unauchunga maji, unahakikisha una maji, unatia katika blender. Sawa guys, nadhani mmenifahamu. Nafinika blender yangu na saga. Unasaga mpaka unahakikisha mchele wako hauna chenga. Nimechukua bakuli langu na mimina sasa katika bakuli langu. Mchele wangu ushasagika kabisa, hauna hata chenga. Na mimina hapo ndani ya bakuli. Haya, nahakikisha natoa wote katika blender. Ona, hauna hata chenga, uko smooth guys. Sawa, naenda kuweka ufure for 30 minutes, utakuwa ushafura.